Sogea hivi mama.
Okay.
Mulika kwanza mpaka kidogo. Weka vizuri kidogo. Futa kidogo. Alikuwa anashindana nani yule? Anaitwa nani yule? Niliyesimama hapa ni kamanda wa polisi mkoa wa Kilimanjaro ambaye nasimamia masuala ya usalama. Niliyeshikana naye mkono hapa anaitwa Mandonga Mtukazi. Yeye amekuwa tunamuona kwenye vyombo vya habari, lakini amekuja mkoa wetu wa Kilimanjaro na pambano la leo alikuwa anashindana na kijana mwenzake anaitwa Ali Bosnia. Wote wawili ni vijana wangu, lakini mshindi amepatikana Mandonga Mtukazi. Huyu Mandonga Mtukazi huwa ana sehemu zake za furaha anapokuwa amemaliza michezo yake anapiga saruti. Mimi kama mkuu wa jeshi la polisi mkoa wa Kilimanjaro ambaye nasimamia usalama, saruti ni utii. Mnapoona ana saruti manake ni utii. Kwa hiyo yeye ni mtii kwa vyombo vyote na kwa kila mwananchi. Kwa hiyo mkoa wa Kilimanjaro tunamkubali na tunaomba awe akiwa na mapambano aje mkoa wa Kilimanjaro, ana wadau wengi. Lakini kwenye falsafa ya jeshi la polisi ambayo tunaongelea habari ya ushirikishaji wa jamii katika kutatua kero, moja, michezo inaondoa uhalifu. Wote tuliokuwa hapa tumekaa hapa tunaangalia, hakuna uhalifu. Kwa mazingira hayo, huyu bwana Mandonga Mtukazi anahamasisha vijana kujishughulisha katika utafutaji wa riziki zao halali. Kwa mazingira hayo, mkoa wa Kilimanjaro tunampokea na tunamkaribisha wakati wote, na atakuwa ni balozi katika kuhamasisha kupunguza uhalifu kupitia kwenye taaluma yake ya ndondi. Nakushukuru sana bwana.
Bwana asante sana. Na mimi nashukuru niko na mkuu wa polisi wa Kilimanjaro. Bwana Moshi nimepokelewa kwa amani na furaha kubwa. Babangu kama alivyosema, utiifu ninaotumia kwenye nchi yangu ndio utiifu ninaokubali kutoka kwenye moyo wangu. Bwana, taifa liendelee kutupenda hivyo na tuendelee kupokewa kokote tulipo. Ila vijana wenzangu jamani, tuhamasike, tuelekee wote, tuwe tupambane na hali ya maisha tofauti na uharibifu na mambo ya tamaa tamaa na mali za watu. Tufanye kazi ya taifa, Mungu atatupa riziki.
Raundi ya kwanza imekamilika, ladies and gentlemen.
Nashukuru sana babangu, Mungu ambariki kwa kunipokea mikono miwili, na Mungu ambariki na yeye aendelee kuwa hapo duniani, aendelee kutupokea, sio mimi tu, awapokee wengi zaidi ya mimi.
Sasa tuende pambano main card Ismail JWTZ ambaye Bosnia huyo ni Ismail.
Sina mengi ya kusema, natoa shukrani kubwa kwa mkuu wa jeshi la polisi, Mungu ambariki kwa hilo.
Asante sana.
Asante sana. Hata mechi ya Arusha aliocheza na Alibaba aliweza kuja mheshimiwa, aliacha majukumu ya kiserikali na wananchi, akasema naenda kumwangalia Mandonga. Na leo namshukuru Mungu, nimefika Kilimanjaro. Toka nilipofika tumefikia hoteli ya kifahari na kweli huduma za mheshimiwa diwani anatufuatilia mpaka pale, anatuchukua na magari yake, tunakwenda kupima uzito, tumerudi kulala guest. Na leo siku ya pambano, usafiri wa mheshimiwa ndio umenileta hapa na nimekuja kucheza pambano, na nikitoka hapa napelekwa na usafiri wa mheshimiwa. Kwa hiyo na ulinzi na usalama nimekabidhiwa na mheshimiwa diwani.
Raundi imekamilika.
Kwa hiyo natoa shukrani kubwa sana kwa mheshimiwa diwani wa Kilimanjaro.
Raundi ya pili imekamilika, ladies and gentlemen.
Mungu ampe nguvu, azidi kutupambania vijana wake.
Ni Ismail Galiatano kutokea JWTZ dhidi ya Moses Swalehe mzee wa Alkasus kutokea Nakos
Asante sana.
Leo ipi udhaifu wa mpinzani mpaka ukaibuka na
kwenye mapambano zaidi ya 16 tuliyoshuhudia leo.
Mimi sina udhaifu wa mpinzani.
Hii ni main card.
Mpinzani yoyote kutana na mimi, anataka anapigwa, hataki anapigwa.
Asante sana kwa watu wote ambao kwa namna moja ama nyingine wameendelea kusapoti
Mandonga mtu kazi.
baada ya hapa mategemeo yako mashabiki
boxing na wale ambao wameendelea kuhakikisha kwamba boxing inaendelea kutembea mikoani.
Bwana, kuna jambo jipya linakuja na ngumi mpya. Hiyo ngumi inatoka Tanzania naipeleka tena Nairobi.
Leo hii ni zamu ya Moshi kutoka Big Time Sports Agents, kampuni namba 1 ya uandaji wa mapambano ya ngumi Tanzania, ndio waliotukutanisha hapa jioni ya leo.
Ikitokea pambano la Bongo ni bahati mbaya, lakini mwezi wa 3 tarehe 17 shughuli naenda Kenya kuleta heshima ya taifa.
Na sasa Ismail Galiatano dhidi ya Muhsin Swalehe, na hii ni round
Kwa hiyo mazoezi nitayofanya zaidi ya haya, huyo Mkenya nakutana naye hakuna kuzunguka raundi ya kwanza la pili, ni kipigo tu, atakiwa afe tu.
Bana Mandonga, tumesikia umesema safari unataka kuua mtu.
ya tatu.
Hii imekaaje bwana?
Yaani shoti anayokutana nayo sasa hivi ni kifo, kwa sababu mazoezi ninayofanya mimi, wengi wananiona mjini niko kwenye matangazo tu, wanasema Mandonga yuko kwenye matangazo bla bla nyingi, mdomo mwingi, afanye mazoezi. Bwana, kwa siku nafanya mazoezi kutwa mara nne, kutwa mara nne. Chakula ninachokula ni kidogo. Katika bondia wa Tanzania, bondia superstar kwa kuwa kachukua superstar kwa sababu ya kupigwa ni Karim Mandonga. Bondia superstar wa Tanzania anayokula vizuri Anapata pesa kwa wakati. Karim Mandonga, bondia wa Tanzania mwenye kitambi, Karim Mandonga.
Bwana
Na wanajua Mandonga ana maneno mengi, ila sasa hivi ninayokutana nayo yote sio maneno, ni kifo kinamhusu.
Mandonga, umeshinda Arusha, umekuja kushinda Moshi. Maana yake ni kwamba kaskazini umeimaliza. Unawaambia nini Watanzania kwa ujumla?
Au Watanzania waendelee kumsikizia Mandonga ninavyowapelekea ujumbe. Ujumbe huu unaupeleka nje ya nchi. E bwana, Kenya nakusafisha tena, na nikitoka hapo na pambano linaandaliwa nchini Uingereza. Iza nakwenda Uingereza au nakwenda South Africa. Hilo pambano linapigwa katika mwezi wa 6 au wa 7. Watanzania wategemee kuwaletea heshima katika nchi za watu.
Leo tumeshuhudia baada ya kushinda pambano, jeshi la polisi limekupa ubalozi. Kwako umeipokea vipi Karim Mandonga Mtukazi?
E bwana, nimepokea kiasi kikubwa na ikubali sana kama anavyomkubali Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia anavyopiga mwingi. Mimi kanifurahisha mimi mkubwa. Mama kwanza katimiza miaka yake miwili na siku kadhaa. Alafu vile vile mama ametuletea mbewa za treni za kisasa. Watanzania wote wamekubali Mama Samia kwa maana anaweza na anaupiga mwingi. Hapa niko na mheshimiwa diwani. E bwana, taifa la Tanzania limepata viongozi waliokamilika na viongozi wachapa kazi. Mama akasema kazi iendelee, na mimi mtoto wa taifa la Tanzania Karim Mandonga mtu kazi.
Kazi. Hongera sana Mandonga.
Asante sana.
Asante sana.